Tuingie katika dini. Dini ni mambo yanayohusiana na mambo ya Mungu. Kwanza, Mangwasha anaamini kuwa wakati mwingine Mungu huruhusu mabaya kutokea ili kuwafunza waja. Na miongoni mwa mabaya hayo ni ule ujumbe anaosoma kwa barua za nani? Za Mrima. Kwa hivyo yeye anaamini katika dini. Fungua ukurasa wa 5 tuone Mangwasha wakati alikuwa ndani ya kanisa. Anajisemea kuwa msaidizi wake wa kwanza ni Mungu. Kwa hivyo yeye ni mcha Mungu. Nasema msaidizi wake wa kwanza ni Mungu. Ukurasa wa 5 tusome.
Ama kweli, moto ule umenitia tafisi, nitaishia kula manye na wanangu, huku ndiko kufa kigoto, Mangwasha alijisemea kwa huzuni, lakini akajipa moyo. Miaka huweza kutia ngozi ya mwili makunyanzi, lakini kukosa imani ya kuishi hutia roho makunyanzi. Mangwasha alikuwa na imani ya kuishi. Imani hiyo ikampa uvumilivu na tumaini. Alivifungafunga vile vitu, akawatazama tena wanawe waliolala sakafuni kwenye maabadi yale ya Mungu. Alikumbuka usiku huo alipoingia humo na wanawe kupitia kwa dirisha lililokuwa wazi. Hata alipofaulu, bado alihisi wale watu wanamfuata humo. Ndivyo alivunja kitasa cha mlango wa ndani wa chumba kilichojengwa kasisi. Baada ya wao kuingia, aliushinika mlango huku akisaidiwa na wanawe. Aliisukuma meza kubwa iliyokuwa mle hadi kwenye mlango. Alihisi bado mlango huo ungesukuma kwa urahisi. Alikusanya viti vyote vilivyokuwemo na kuviweka kimoja baada ya kingine juu ya ile meza. Alijua mlango ukisukumwa, bila shaka viti hivyo vingeanguka na kumtahadharisha dhidi ya hatari. Alitandika kanga sakafuni, akawaambia wanawe wapumzike pale. Yeye angethubutu kulala. Alikaa macho. Karibu naye aliweka ubao mfupi uliokuwa mle. Huu angeutumia kujikinga na adui yeyote. Ubao huu utakuwa msaidizi wangu wa pili. Wa kwanza ni Mungu, alitamka kwa sauti ya chini. Sasa wakitaka kunimaliza waingie humu. Niwaombee Mungu kabla ya kunikatakata na wanangu. Humu sitoki ng'o, hata kwa upanga.
Pia ukurasa 54, Lonare anasema mlinzi wake wa kwanza ni Mungu. Pia yeye ni mcha Mungu. Hayo ni mambo ya dini.
Mtaa wa Matango ndio uliojaa Waketwa zaidi kuliko mitaa ile nyingine. Hapa kuna idadi kubwa sana ya watu pia. Mkiendelea kukaa hapa mtapunguziwa idadi ya kura Mtemi Lesulia. Pia badala ya kumteua Sagilu, mtamweka mtu asiyempenda. Ndiyo maana wanataka kuwafurusha mwende makwenu huko Dengoni, mkachague wenyewe huko. Pia anafahamu fika kwamba nyie huenda mkanipigia kura za kuniteua, naye hataki. Amepania kuweka mtu wake katika eneo hilo, mtu ambaye kamwe hatafua dafu dhidi yake. Anataka kubakia uongozini ili azidi kuwanyanyasa na kuwapokonya haki zenu. Lonare alieleza kwa tuo, kisha akaendelea. Hii ndiyo maana amefanya maisha yangu kuwa magumu kabisa. Ananichunga kama kuku mgeni, ameniundia vibwena, kila nipitapo ananiandama, lakini tutapambana naye hivyo hivyo. Mlinzi wangu ni Mungu na wa pili ni nyie wafuasi wangu.
Pia ukurasa 48, Mangwasha anasema kuwa anamtumainia Mungu. Anaona kuwa yule ambaye anamuomba Mungu hapaswi kuchoka, na anajua kuwa siku moja nyota yake itang'aa. Ukurasa 48 tusome.
Mangwasha hakutaka kuwa mmoja wa watu kama hao, hivyo akatia bidii kazini, akawa na tumaini. Alijua kwamba hakuna ndoto itakayotimia bila kujishughulisha. Wazazi wake daima walimkumbusha kuwa uzembe ni likizo ya wajinga. Johari za hekima alizopokea kutoka kwa wazazi zilimwonyesha akatazamia kesho yenye heri. Aidha, alijua kwamba mwomba Mungu hachoki. Akaamini kuwa siku moja nyota yake ingeng'aa maishani.
Hebu kidogo, oh, umetoka wapi?